Kwanza nitoe shukrani sana za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla kuwa bega kwa bega kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Kwa mfano kwa leo tumeanzia zoezi hili kuanzia kule kituo cha mwendokasi, tumekuja barabara ya Msimbazi. Tunashukuru sana wananchi wengi wamejitokeza, makampuni mbalimbali yamejitokeza kwa ajili ya kuhakikisha jiji la Dar es Salaam linakuwa safi. Pia nishukuru jitihada hizi ambazo pia Mheshimiwa Mkuu wa nchi, Rais yetu Mama Samia amekuwa sana naye pia anatoa kipaumbele juu ya swala la usafi. Kwa sasa katika Afrika jiji letu la Dar es Salaam limeshika namba 6. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana kwamba tunakoelekea sasa ni kuzuri. Katika Afrika tuweza kupata nafasi ya 6 ni hatua nzuri sana katika Afrika. Tunatambulika kwamba Dar es Salaam Tanzania yetu sasa ni nchi ya 6 kwa usafi. Lakini kwa jitihada hizi tunategemea sasa tupambane tuweze kushika nafasi ya kwanza. Kwa nini wengine waweze wakati sisi tusiweze? Lakini tunahakikisha kwamba na sisi baadaye, baada ya watu kutathmini kwa shughuli tunazofanya, tunafikiri tutashika namba ya kwanza kwa hizi jitihada. Kwa mfano ukiangalia kuanzia hapa, hii ni eneo ambao, hii ni barabara ambayo ilikuwa inapitika kwenda katika soko jipya inayoenda kujengwa, lakini kwa sababu ya wafanyabiashara kuwa wamekuwa katikati wako wengi, kwa hata haya magari makubwa yanaita vifusi, mchanga, ilikuwa ni changamoto. Lakini leo hii katika zoezi hili aliyosimamia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na sio kandarasi ambao tunafanya hivi, tumehakikisha kwamba ile eneo limekuwa safi kama unavyoona magari hapa yanafanya usafi, yanachukua hizi takataka zote ambazo zilikuwa ziko hapa na kuhakikisha hii barabara itakuwa iko safi na salama. Na tunahakikisha kwamba tuweka dasbini kwa ajili ya kuweka zile taka zote zitakazozalishwa basi zitachukuliwa ziwekwe dasbini, alafu sisi kama wakandarasi tutazipitia kwa wakati. Wananchi kubwa wajitokeze sana kwa wingi, hasa ifikapo kwenye zoezi hili la usafi. Na watu waelewe swala la usafi linaanza na wewe mwenyewe. Jambo la msingi, kila mtu jambo la usafi ianzie kwake mwenyewe nyumbani kwake. Sisi kama wakandarasi au manispaa itahakikisha baada ya kuwa uzalishaji ule wa takataka umezalishwa, wataenda kuzoa na kupeleka dampo la Pugu Kinyamwezi. Kwa hiyo wananchi wajitokeze, lakini hali kadhalika waelewe pia, si taka yoyote mwananchi anaozalisha kwamba ni taka ya kwenda kutupa dampo. Hizi taka ni fursa, taka ni mali. Ni nini ambacho anatakiwa kifanya mwananchi anapozalisha taka? Basi anatakiwa aweze akazisoti. Hii kata ya chuma aweke sehemu yake, plastiki aweke sehemu yake. Kuna hizi taka za mboga mboga, matunda ambazo unapata mbolea kama samadi, ni vitu ambavyo vinawezekana. Kwa hiyo wananchi waelewe, sio kwamba taka anazozalishwa tayari ni taka za kwenda kutupa dampo. Taka bado ni fursa. Kwa hiyo elimu ianze kutolewa mashuleni, vyombo vya habari na sisi kama kandarasi manispaa, ili watu waweze kuhamasika. Kwa sababu swala la usafi ni jambo ambalo la sisi sote, na hii imetusaidia takriban miaka 5 mpaka 6 sasa hivi hatuna yale magonjwa ya milipuko kama vipindupindu, umeshanielewa. Hii sasa hivi ni kwa sababu ya jitihada za usafi ambazo zinafanyika kushirikiana na jiji na viongozi wote wa serikali. Kwa hiyo kama tukishikamana kwa pamoja, ninaamini maradhi na magonjwa ya milipuko hayataweza kujitokeza.